TAMISEMI tulikuwa na mkurugenzi wa michezo. Naibu katibu mkuu huyo yupo? Hayupo? Ah, ndio umeenda sasa. Ndio unaratibu. Wewe ndio mkurugenzi wa michezo TAMISEMI. Wanaita mratibu, sio mkurugenzi. Wewe ungependa neno gani kati ya mawili? Ndio. Ndio. Alafu naibu katibu mkuu, mtakuwa mmemtendea kosa. Huyu amekuwa mkurugenzi wa michezo kwa miaka mingi ndani ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Sasa mnamuita mratibu, maana yake nini? Mniambie hapa mmemshusha cheo. Kwenye utumishi huwa haipo hiyo. Kutoka mkurugenzi huku ukienda huku unakuwa mkurugenzi au unapanda kwa cheo kingine juu ya ukurugenzi. Sasa unatoka mkurugenzi huku unaenda huku unakuwa mratibu. Mmempa barua kumshusha cheo na mmetamka sababu za kumshusha cheo. Nenda mkafanye structuring hiyo. Namkumbuka sana Bwana Tadeo, mimi toka nikiwa mwalimu wa darasani. Yeye ndo alikuwa mkurugenzi wa michezo nchi hii na ana mchango mkubwa nchi hii. Sasa TAMISEMI nyinyi mnamshusha tu cheo kirejareja tu. Haiwezekani. Na pale nataka tupate directorate inayoratibu hilo. Kwa hiyo naibu katibu mkuu, hebu nenda mkaangalia, hatutaki uratibu, tunataka tuwe na mkurugenzi. Awe na kurugenzi yake, ana watu anawatuma, nyie nenda kusini, nenda kaskazini, mimi nabaki hapo mletea taarifa, naenda ziwa, hiyo kwa ajili ya follow. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, shirikianeni kwa dhati kabisa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kusimamia na kuboresha miundombinu ya michezo nchini. Najua sasa mnasimamia zile shule 56, taka tuzione zikifanya kazi zake. Lakini pia nataka tuone yale mashirikisho ya michezo mbalimbali yakifanya, yakishiriki. Kule tuna UMITASHUMTA kama mjabadilisha jina, kuna UMISETA kama haijabadilika jina, lakini pia kuna UMISAVUTA kama haijabadilika jina, kuna Shimiwi, kuna Shimuta na Shimisemita. Na haya yote haya pamoja na michezo, lakini pia yanafanya shughuli za sanaa, pia zinafanya shughuli nyingine za kitamaduni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.